Nimesikia mwenyekiti anatangaza mkutano kwa kweli. Sasa huku tunaelekea na wengine sijui watakuwa na hiyo taarifa, sijui ni mimi ndo nilisikia mwenyewe. Hebu hivi Ochieng,
Ondie.
una taarifa kuhusu kikao mkutano wa mwenyekiti aliyoitisha jana usiku?
Hata sijasikia kitu yoyote. Kuna nini mwenyekiti ametangaza?
Mwenyekiti aliitisha mkutano, sijui huo mkutano unamaanisha nini.
Sijasikia. Wewe umesikia nini anatangaza?
Mimi nilisikia tu jamani, jamani, kesho ni mkutano.
Sasa nasani wewe mlokosi, endelea kutaarifu wengine na mimi nataarifu familia yangu wote twende kwenye mkutano. Sawa?
Hiyo itakuwa hapo
Lakini itakuwa inahusu nini hiyo mkutano?
hata mimi sijajua mwenyewe.
Basi taarifu na wengine twende.
Mimi nahisi labda mwenyekiti anataka kuongelea kuhusu migomba yangu.
Mimi
Migomba yangu ililiwa na ng'ombe za leo jioni.
haiwekesani.
Sasa sijui ni saa ngapi. Hivi yule mtangazaji sikumuelewa vizuri.
Okay, nimekuelewa.
Sasa mkutano sijui tutaenda, jitahidi tuje twende tusikie, labda ni haya maswala ambayo nimeyasikia.
Okay, wacha nichukue koti twende.
Basi sasa hapo nitakuwa mambo ya maana. Hebu ngoja niende kwa mwingine. Unasema maia, alafu leo kuna mkutano watu wanaenda kuongea kuhusu masuala ya kipindupindu. Wewe unasema maia. Wewe una
Kipindupindu kikoreke sasa.
jamani, ila wewe ngoja labda tena wewe huna taarifa. Ngoja niende kwa mwingine.
Taarifa ya nini tena?
Leo kuna mkutano, mwenyekiti ameitisha mkutano leo, tunaenda kwenye mkutano jamani.
Ndache, ndache.
Dada, una taarifa ya mkutano leo?
Ai, si niko nayo. Si nilisikia sikia tu.
Yo ba we, leo kuna mkutano, jitahidi twende tusikie, labda hata likipindupindu liko kwenye nyumba yako tulikimbie.
Kwanza hata we kwanza ndo umechelewa.
Basi jitahidi basi twende, unanielewa?
Unajua umechelewa sana. Sawa, tukutane huko, tukutane huko.
Basi twende pindu.
Hii ni wanakijiji ya mtaa yangu na wako tayari kusikiliza kwa makini, step by step, slowly. Toa elimu ya kutosha kuhakikisha hakuna mwanakijiji yangu itaendelea kupata hii outbreak ya kipindupindu.
Nisa
Karibu.
Asante sana mwenyekiti, kama ulivyonitambulisha majina yangu kwa wanakijiji wako. Jamani, wana kijiji, wana mtaa huu, habari zenu?
Si ni mzuri sana.
Salama.
Nzuri.
Nzuri.
nisa.
Naam, mimi ni mhudumu kati ya wahudumu wa afya pale hospitali ya wilaya. Nimekuja kwenu baada ya mwenyekiti wenu kumwomba mganga mkuu kuwa hapa kijijini kuna ugonjwa.